Mtazamaji, ni yapi ambayo tunapenda kujifunza leo katika shamba hili la matunda na mboga? Sijakuja kukuuzia mboga wala sijakuja kukuuzia matunda, lakini kuna jambo napenda nikufundishe katika shamba hili la matunda. Sikiliza, Biblia inasema nini katika Yohana sura yake ya 15. Anasema 15 mstari wa kwanza, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani mwangu lisilozaa matunda huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ujumbe niliyowaambia. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipokaa katika mzabibu, hali kadhalika ninyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Sikiliza, mstari wa kwanza unasema mimi ndimi mzabibu. Huyo ni Yesu Kristu mwenyewe anazungumza, anasema mimi ndiyo mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Huyo ni Mungu sasa. Na anasema nyinyi ni matawi ndani mwangu. Angalia hapa, hapa kuna mti ambao unaashiria Yesu Kristo mwenye amepalilia huu mti ambao umekuwa mpaka ukafika kiwango ya kuzaa matunda mazuri ni babake. Huyo ni Mungu. Na sisi tumefananishwa na haya matawi. Unaona haya matawi mazuri sana yana preserve mpaka haya matunda yanaendelea kukua yakiwa vizuri. Sasa anasema hivi, kila tawi lisilozaa huliondoa. Maana yake ni kwamba wewe na mimi kama matawi ndani ya Kristo, tusipozaa tutang'olewa. Tawi hili likiondoka, angalia hili, ona hili lishaondoka kwenye hii mti. Sasa likiondoka kwenye mti, angalia vile linakaa. Sasa hii iko na faida gani? Faida ya hii ni kuokotwa na kwenda kutupwa motoni. Lakini ikiwa hivi fresh, basi inaweza kuzaa matunda. Jameni, ukiondoka ndani mwa Kristo Yesu unafananishwa hivi. Na ndio maana wengine wetu maisha yetu yamekaukiwa kama hii mti, kama hii matawi. Hakuna chochote, mifuko imekauka, biashara imekauka, hakuna customer. Unasema nani ameroga mimi? Hakuna mtu alikuroga, wewe ulijikata ukaondoka ndani ya Kristo. Ukishajikata ukaondoka ndani ya Kristo, umekauka, umefanana na hii mti. Sasa hakuna faida kwako tena, hautazaa lolote, biashara yako haitazaa chochote, hautafanikiwa na chochote. Lakini kama umeunganika na Kristo, angalia matokeo, matunda mazuri, mpaka watu wakipita wanatamani, wanasema hey, I wish ningekula lile tunda. Ninakushauri mtu wa Mungu, unganika na Kristo, fanyika tawi ndani mwake. Wakati Mungu anakuja kunyunyizia mbolea ya baraka, basi maisha yako yanaanza kuimarika, yanaanza kuwa kitu kizuri. Lakini onyo liko hapa. Nirudie kidogo mstari ule wa kwanza, sehemu ya pili. Anasema nini? Kila tawi ndani mwangu lisilozaa matunda, yeye huliondoa. Hii inamaanisha Bwana Yesu anatutazama vizuri sana. Anakutazama mwenendo wako unavyotembea, anatazama mwenendo wako unapolala, anatazama mwenendo wako hata kule kazini. Je, unazaa matunda? Je, kuna chochote kizuri ambacho anaweza kuja akapata ndani mwako? Na anasema hivi, iwapo hatapata chochote kizuri kwako, hakuna tunda, basi ataliondoa. Baraka iko kwa yule anayezalisha. Maanake anasema na yule ambaye anazalisha basi ataprune. Kuprune maana yake ni kuondoa zile suckers ambazo haziwezi kusaidia. Angalia hii mboga. Ukiangalia hapa imeanza kuweka suckers nyingi sana, matawi nyingi. Sasa ukitaka hii ikue vizuri komae, kuna zingine unaondoa, unawacha zingine zinakuwa, zinaenda zikiwa kubwa. Lakini zikienda zote pamoja, ndiyo zitaenda, lakini zitakuwa ndogo, nyembamba, hazina faida sana. Na ndio maana wengine wetu maisha yetu yamekuwa nyembamba kama zile suckers, kwa sababu ni nyingi, kuna vitu vingi vinakula. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupee ufunuo. Ikiwa hautashikamana na Kristo, basi kuna vitu ambavyo shetani ataruhusu viandame vikuzunguke, vinakula pesa yako kidogo kidogo.
Na ndio maana unapata mingi, lakini mwisho wa yote hakuna, kwa sababu vile vimekuzunguka ni vingi. Unganika na Kristo aondoe yale vitu ambavyo havina maana maishani mwako, vinavyokula pesa yako, vinavyokula afya yako, ili mwili yako ipate kuimarika na uwe na afya njema. Nikimaliza anasema hivi. Kimaliza anasema hivi: kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi hamwezi kuzaa msipokaa ndani yangu. Ninakuacha na neno moja, wewe kaa ndani mwa Yesu Kristo, kaa ndani mwa neno la Mungu, utazaa zaa. Tamanio ya moyo wako itakuja kutimilika. Lakini ukiwa kule nje, jawabu ni hivi, utafanana namna hii. Hata ukitembea unaonekana namna hii. Umejipaka mafuta, unatembea unafikiria uko smart, lakini watu wakikuangalia unakaa kama hii mti. Bwana asifiwe sana. Unajaribu kuongea mambo yaliyo mazuri, lakini watu wakiangalia yale mambo unaongea yamefanana na hii mti. Yaani unakuwa mtu hauna faida yoyote ile. Unapotaka kuwa faida na kufanyika kitu kizuri, unganika na Kristo. Akusafishe, aondoe visivyofaa ndani mwako, ubaki mtu unang'ara kama mti huu wa matunda. Si Mungu akubariki. Ukihitaji maombi, angalia namba zetu ziko pale chini kwa runinga yako. Ongea na sisi, tutakuombea na Mungu atakusaidia. Barikiwa sana.